Jehova Jireh, tunakuabudu. Mwenye uweza mtakatifu, tunakuabudu. El Shaddai, tunakuabudu. Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, tunakuabudu. Baba yetu, tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Jehova tunakuabudu. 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 Mtakatifu, tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea. El Shaddai, tunanyenyekea. Baba yetu, tunanyenyekea. Tunanyenyekea. Oh, tunanyenyekea. Oh, tunanyenyekea. Tunanyenyekea. Oh, tunanyenyekea. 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 Tunanyenyekea.
Hawa jamaa ndio wamekaa huko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si ndio sisi tumeokoka tuko hivyo. Tunaishi hivyo, wanasema mtu amekukosea, si mtu amekufanyia nini, amefanya nini? Mambo mengi ambayo hayana msingi. Lakini hayo yote ndio yanayochukua nafasi ya Yesu. Na kama Yesu anakuwa hayuko huko ndani ya moyo, kwa kweli kuna shida ya nafsi yetu. Kwa hiyo tusijidanganye nafsi zetu tukafikiri kwamba kwa ukiri wangu wa wokovu basi nina haki mbele za Mungu. Haki nitaipata wakati ambapo nimeenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu ni wakati neno lake limekaa ndani yangu, na neno lake ndio Kristo, na neno linapokosa nafasi ndani yangu ina maana kwamba moyo huo umeathirika kwa namna ya mchubuko. Kwa hiyo tunaona kwamba neno ndio lina uwezo wa kuweza kuzuia. Ukishaendelea ukaendelea, maumivu yakaendelea kupona, basi unafika mahali hata ukisikia. Unakumbuka siku moja niliwaambia nikasema tutamaliza mafundisho haya alafu tuanze kujifunza habari za mbinguni. Yaani ikiwa ina maana wakati hizo mioyo itakuwa imeshagangwa, imepokea uponyaji. Kwa hiyo sasa unaanza kupaa na kuhama kutoka huko mahali kila siku unaambiwa kwamba sijui nini, usisengenye, usifanye nini. Na haya ndio mahubiri kila siku tunahubiriwa kanisani. Lakini hatupashwi kuhubiriwa haya. Hatupashwi. Twapashwa tufahamu. Ni kama leo mimi nikuhubiria habari ya upendo. Kwa nini kuhubiria habari ya upendo? Wewe unajua kwamba lazima umpende ndugu yako. Biblia inasema kabisa kwamba usipompenda ndugu yako, kumpenda Mungu hakuko ndani yako. Leo unataka mtumishi wa Mungu abaki kuhubiria muwe na upendo, muwe na upendo. Biblia hauna, husomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo ya msingi ambayo sasa uondolewe katika huo uharibifu, ndipo uweze kujua aha, kwa moyo huu hata siwezi kumpenda mtu. Kwa maana yake ni nini? Nishughulikie moyo wangu. Moyo wangu nikishaushughulikia, hauhitaji kufundishwa kumpenda mtu. Utampenda kwa sababu moyo unakuwa umetengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba viko vitu ambavyo twapashwa kukaa navyo vizuri, tusikae tukabweteka. Lakini kwa sababu watu wamebweteka, wanataka tu wasikie Amefundishwa, anafundishwa kuhusu hiki, anafundishwa kuhusu hiki, mambo ambayo yatupasa sisi kuwasaidia watu wengine kama ambavyo nilishakwisha kusema. Lakini tunatakiwa tukae na kuangalia mioyo yetu. Yaani wewe unachotakiwa ni kulinda moyo wako. Uwe watchman, wewe uwe askari wa moyo wako. Yuko ndani moyo, lakini wewe ndio askari wake. Amen. Unaulinda na nini? Na uchafu. Sasa huwezi kuuachilia tu ukauachilia, alafu kisha unategemea kila siku utakuwa kila siku na mbwevu. Kuna siku utakufa ukiwa nyumbani kwako usiku, mchungaji wako akiwa hayuko, utaenda wapi? Na umekufa. Utaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ukiwa watchman wa moyo wako, basi hata usiku utaulinda. Ukiwa nyumbani kwako utalinda. Ukiwa kazini kwako utaulinda. Mchungaji wako hayuko hapo, uko wewe mwenyewe. Wewe ndio mlinzi wa moyo wako, sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika Waebrania sura ya 8 mstari wa 8. Habari hizi Mungu alikuwa anasema na Israeli, anasema maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, na sababu hawakudumu katika agano langu. Umeona? Anasema na Israeli kwamba aliwashika mkono ili awatoe Misri. Alifanya agano na Israeli kupitia baba yao Abraham, na akawashika mkono ili awatoe kule Misri awapeleke katika nchi ambayo ni ya ahadi. Anasema kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Amina. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo sheria ya Mungu inavyoandikwa ndani ya kibao cha moyo wa mtu ambaye uliotahiriwa. Mungu anatengeneza mazingira ndani yako, ndani ya huo moyo, yeye kusema. Na ndio maana Roho Mtakatifu tumepewa, kwa sababu yeye ndio anayesema sasa kule ndani. Anakuambia nini unatakiwa ufanye, nini hutakiwi kufanya. Hautatakiwa kufundishwa. Ndio kile nilikuwa nawaambia, hautatakiwa kufundishwa sijui mpende jirani yako, mpende Mungu. Kwani ulipookoka ulitakiwa kufanya nini? Si ulimpenda Mungu ukamuona yeye ndo anafaa, ndio ukampa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni kwamba unaulinda ule moyo ambao shetani ndio anauwinda. Ndio maana anasema kwamba ataandika sheria yake kwenye nia ya moyo. Yaani nia ya moyo ni kule kutaka kwa mtu. Sasa Mungu anapoiandika sheria yake kwenye nia ya moyo, ina maana kwamba ile sheria yake ndio utakaoitaka wewe kuifanya, kwamba moyo wako unakuwa umeelekezwa, lakini sheria hiyo inaandikwa wakati ambapo moyo umekwisha tahiriwa na umekaa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukienda katika kitabu cha Mithali sura ile ya 4, nitaanzia mstari wa 20. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Amina. Anasema zisiondoke machoni pako. Kwa maana kuna siku niliwafundisha hapa nikawaambia kwamba moyo una macho, na nikawaambia kwamba unapokuwa mtu wa rohoni unatazama kwa macho ya kwenye moyo. Hatufanyi maamuzi kwa macho ya damu na nyama, tunafanya maamuzi ya vitu kwa macho ya moyoni. Sasa hapa Bwana anasema sheria hizo zake, maana maneno yake ni sheria zake, neno lake ni sheria zake, ni amri zake, zisiondoke kwenye macho yako, kwa maana kwamba moyoni mwako, kwenye jicho lako la moyoni, siku zote likae likitazama sheria hizo, yani likitazama neno lake. Na jicho la moyoni mwako linapotazama neno lake, ndio linakupa wewe nafasi ya kulitendea kazi. Kwa nini kanisa leo tunashindwa kutendea kazi neno la Mungu? Tumekuwa wazuri sana kuja kanisani, Tunakaa tunasikiliza, tukiondoka hapo tunakuwa majambazi. Why? Kwa sababu maneno ya Mungu hayajakaa kwenye macho ya mioyo yetu. Yaani hatujapatia macho ya mioyo yetu. Sijui niseme nini. Labda niwaeleze kwa mfano huu. Naona hii gololi nyeusi na hii. Kila mtu mwenye macho anayo. Hiyo gololi ndio kamera ya mwanadamu katika ulimwengu wa damu na nyama. Ile kamera waliotengeneza kamera sio wametengeneza na hilo jicho lipo. Hicho gololi lipo kwenye kamera. Na ni rangi nyeusi vile vile. Hiyo ni kamera. Maana yake ni nini? Nikupe mfano huu. Wana wa Israeli walienda wakashirikiana na watu ambao waliambiwa wasishirikiane nao. Ukisoma katika Hesabu unaweza ukaandika, utaenda kusoma nyumbani. Hesabu sura ile 25 kuanzia mstari wa kwanza. Walishirikiana na watu ambao Mungu aliwakataza wasishirikiane nao, ambaye Mungu aliwafukuza akawapa wao hiyo nchi. Wale watu wakatengeneza urafiki na wana wa Israeli. Siku moja wale watu wakawa wanaenda kuabudu miungu yao, anaitwa Baali Peor. Walipokwenda wakawafuata marafiki zao hao Waisraeli, wakawaambia twendeni mtusindikize. Wakabebana wakaenda, hamtatoa sadaka, hamtafanya hivi, mtusindikize tu. Wakaondoka wakaenda. Wakafika kwenye kanisa yao hiyo, wakakaa kwenye viti kama mlivyokaa, wakatazama ibada zile zinaendelea kwa macho yao. Sehemu ya ibada ilikuwa ni kufanya uzinzi, ibada zao ya miungu hiyo. Wakafanya uzinzi, wale wanatazama na macho, sio wamesema tusindikize, na wameenda wakakaa. Wakamaliza ibada wakatoka, wakarudi kwenye hema yao. Walivyorudi kwenye hema yao, hii gololi hii ikawa imepiga picha, imenasa yale matukio kule. Walipofika wakaambizana, mtu mmoja akaenda akawaletea wanawake wa kutoka wa Midiani, hao waliokatazwa nao, kaenda kaleta makahaba kutoka kule, akawapatia. Wakaanza kufanya uzinzi kwenye hema ya kukutania. Kwa nini? Kwa sababu kamera ilinasa. Kwa hiyo sasa ikaingizwa ndani ya moyo. Ilivyoingizwa ndani ya moyo, macho ya kwenye moyo yakawa yanatazama na kuingiza tamaa kwenye moyo yao. Wakaenda, Finehas akaangalia akasema, nyinyi mnafanya nini hapa? Hakumfuata Musa wala hakufuata wale wazee wa makundi 50 50. Yaani kuwafuata sijui wazee wa kanisa nani. Alienda tu akaangalia mkuki uko wapi. Kaenda akachukua mkuki huyo, akaja akawaua. Hakuomba ruhusa. Kwa nini? Alisimama kwenye haki ya Mungu, akawaua wale wanawake, akawaua na wale watu. Mungu akasema, kwa sababu Finehas amefanya hivyo, wivu wangu ulimtafuna. Ameua, na sheria ya Mungu kuua ni dhambi, si ndio? Si iko kwenye amri ya Mungu. Lakini Mungu akasema, kwa sababu moyo wake ulibeba wivu wangu, atakuwa kuhani milele yote na uzao wake wote. Yaani taifa hilo, uzao huo utakuwa ni wa milele makuhani. Kama vile mimi mtoto wangu awe kuhani, mjukuu wangu kuhani, uzao uendelee, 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 uendelee. Kwa nini? Kwa sababu alitembea katika wivu wa Bwana. Lakini tunarudi kwa wale waliofanya hayo. Waliofanya hayo walipiga picha. Kwa hiyo unapotazama ni picha unapiga. Ndio maana nasema kabisa kwamba kuna vitu tunafanyaga hapa duniani alafu tunashindwa kuelewa kwamba vimetutokea wapi. Ufahamu kuanzia leo, hii ni kamera, hichi kidude cheusi, hii ni kamera. Unapiga picha. Ukishapiga picha kutoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama inaingia kwenye ulimwengu wa roho kule ndani. Jicho hili la moyoni mwako linaanza kutazama kwa maana ya tamaa, kwa sababu tamaa inakaa ndani ya nafsi, haikai kwenye mwili. Picha ilipigwa kwenye mwili na ikaingia ndani, tamaa ikaingia, utekelezaji ukaja ukafanya, kwa sababu tamaa ilipokaa katika moyo wakataka kufanya, na utekelezaji ukafanyika katika ulimwengu wa damu na nyama, miili yao ikaingia kwenye uzinzi. Sasa nataka kusema nini? Nataka kusema hapa, Mungu alipokuwa anasema mwanangu, sikiliza maneno yangu, anamwambia mwanangu, kuwa makini na neno langu, kuwa makini na yale unayoyasikia yanayotoka kwangu, uwe makini nayo. Usisome Biblia ukafikiri ni gazeti.
Usisikilize neno la Mungu ukafikiri kwamba ulikuja tu kwa sababu ni desturi yako ya kuja kanisani kwa sababu unaitwa John. Hapana. Uwe makini hata ninaposema na wewe kwenye neno langu, uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambiaga Ijumaa ile habari za kufanya Bible study na Roho Mtakatifu. Unakuwa makini, anakupa mstari mmoja. Unapousoma anaenda akisema kupitia mstari ule na kukupa maana. Inakutegemea wewe umakini wako sasa kuhusiana na yale aliyosema na wewe na jinsi ya utekelezaji. Kwa sababu anaposema kuwa makini, ina maana kwamba uanze kuangalia namna gani ya kutendea kazi neno hilo. Kwa sababu gani? Neno la Mungu haliji kwetu kama vile tunatangaziwa mpira. Usikilize mpira kama shabiki wa mpira, mpira ukiisha biashara imeisha, unaendelea na kazi yako. Neno la Mungu linapokuja kwetu ni maisha yetu, ndio sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo linaponijia mimi, linanijia mimi kama sehemu ya maisha yangu. Umakini wangu ndio utakaoweza kuliingiza neno hilo kazini. Na ninapoliingiza neno hilo kazini, ndipo pale Mungu sasa anaanza kujidhihirisha katika hatua nyingine ya pili. Kanisa tuko kama tulivyo. Tunakaa miaka 20, mtu anakuambia nimeokoka miaka 20 iliyopita. Yuko pale pale kwa sababu ya kukosa umakini huu ambao hatusikilizi maneno yake na kuyaweka. Anasema tega sikio lako usikize kauli yangu na zisiondoke machoni pako. Macho ya moyoni mwako yanatazama maneno yanayoingia katika masikio. Mimi sijui kama mtanielewa. Haujakaa ukaona mtu anakupigia story fulani, labda mtu anatoa ushuhuda mathalan, ataelezea ushuhuda, wewe unaanza kuitafsiri ile shuhuda, unaona kama picha. Ushaona kitu cha namna hiyo? Ndio hichi hapa sasa. Ndio kinachofanyika hivi. Tega sikio usikilize kauli zangu. Alafu ndo anasema zisiondoke machoni pako. Kwa nini anasema alafu anasema zisiondoke machoni pako? Anazungumza habari za macho ya kule ndani, kwamba kile ninachosema na wewe hakihitaji macho ya ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu haitaona, bali ruhusu macho ya kwenye moyo wako uweze kutazama kauli yangu mimi. Mara nyingi tunamkosa Mungu kwa sababu ya kutokuruhusu macho ya kwenye mioyo yetu isitazame kauli yake. Mungu anaposema, anasema na moyo wako. Hasemagi na akili zetu, anasema na mioyo yetu, kwa sababu anajua kwenye moyo ndio mahali tunapohifadhi na ndio mahali ambapo tunaenda kuruhusu sasa utendaji kazi wa jambo hilo liweze kutendeka, lile ambalo alilosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema zisiondoke machoni pako, alafu anasema uzihifadhi ndani ya moyo wako. Uzihifadhi. Macho ya kwenye moyo yakishatazama yanachukua na kuingiza kwenye kibao cha moyo. Kilindi cha moyo ndio kuhifadhi. Linahifadhiwa pale. Linahifadhiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuingizwa kwenye utekelezaji. Huwezi kuingiza, hata hivi ninavyohubiri, huwezi ingiza kwenye utendaji kama haujahifadhi kwenye macho ya moyoni. Kwa maana yale Mungu anayosema lazima yawe ni picha, kwa sababu macho ya kwenye moyo, ni kama vile sasa hivi tunahubiri hapa, tunahubiri ni audio. Wewe unapotaka kwenda kurusha, si unatengenezea video, unaifanya inakuwa video, ndio inaweza kurushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nimesema, umeona? Lakini ili iweze kuingia kwenye mzunguko lazima iingizwe kwenye utendaji mwingine wa picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa anasema zisiondoke machoni kwako na uzihifadhi ndani ya moyo wako. Kwa hiyo moyo unahitaji kuhifadhi. Sasa hapa tumeona kwamba moyo ulio na mchubuko hauwezi kuhifadhi. Huu mtiririko ambaye nimekwenda nao, moyo ulio na mchubuko hauwezi, kwa sababu moyo ulio na michubuko mingi inataka haraka, haina uwezo, kwa sababu ule moyo sasa hiyo una maumivu, unataka haraka. Na ndiyo maana ukimwambia ngojee Bwana hajui na hataki, kwa sababu maumivu ambayo yaliyoko kwenye moyo kulingana na ule michubuko ambayo ameipokea inahitaji yeye anataka kusikia yale maumivu yamepona.
Lakini hayaponi namna hiyo. Kwa maana yake ni kwamba hata ukaumwa vipi ukaenda hospitali, sasa hiyo hiyo daktari hawezi kukupa dawa ukapona. Sana sana atakupa ya kutuliza maumivu ili usiendelee kupiga makelele kwa sababu ya maumivu ambayo unayosikia. Lakini haujapata tiba, tatizo liko pale pale. Dawa ikiisha maumivu yanarudi pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moyo ambao uko kwenye michubuko unakuwa na shida katika kuhifadhi ndani ya moyo wake. Yaani moyo huo unakosa uwezo wa kuhifadhi sheria za Mungu. Anasema mstari wa 22 kwamba maana, yani uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao. Umeona? Ni uhai kwa wale wazipatao. Kwa maana ukifanikiwa kupita hapo na ukahifadhi kwenye moyo wako, umepata uhai ndani yako, uzima unaingia ndani yako. Maana yake unapoingia kwenye utekelezaji, Mungu naye anasimama kuthibitisha neno lake juu ya maisha yako ama kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari, wewe ni Mungu mtuliza dhoruba, wewe ni Mungu mtuliza bahari, wewe ni Mungu mtuliza dhoruba, haufananishwi na kitu chochote, haulinganishwi na kitu chochote, haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote, haulinganishwi, na kitu kingine, na kitu kingine, haufananishwi, na kitu chochote, na kitu chochote, haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi, haufananishwi na kitu, oh, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu. Oh, haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi, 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 haufananishwi na kitu. Oh, haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote. Mwambie Jehova hafananishwi na chochote.